Maji katika bwawa la Masinga kwa asilimia 22. Akiongea na wanahabari, mkurugenzi mkuu wa KenGen Mhandisi Johnson Waweru Ndege amesema mipango hiyo ya kuongeza viwango vya kuteka maji katika bwawa hilo inapania kuongeza pato la kampuni hiyo katika uzalishaji wa umeme.
Mipango ya kuongeza kiwango cha maji katika bwawa la Masinga ni nia njema, hususan msimu wa mvua nyingi, huku kampuni ya kuzalisha umeme KenGen ikilenga kuongeza mapato yake maradufu. Meneja mkuu wa kampuni ya KenGen amekiri kuwa msimu wa mvua chache huwa wanapata changamoto katika uzalishaji wa umeme.
We as KenGen, I can say we are suffering because our machines are not getting as much water as we were expecting, because we were expecting to do generation for longer periods.
Vilevile ameongezea kuwa kupanua bwawa hilo kutaafiki sana haswa wakati wa masika ili kuteka maji ya kutosha katika shughuli zao za uzalishaji umeme.
Most of the time during the long rains, we are able to fill the dam and even spilling. Yeah, because we are at 1054.40 meters above sea level, and the spilling level is 1056.5 meters above sea level. So if you do the calculation, you'll find that we are 2 meters, approximately 2 meters below the spilling level.
Aidha, Mhandisi Ndege amedokeza kuwa matumizi ya umeme yameongezeka na kampuni inaendelea kuwa na mipango kabambe ya kutoa huduma bora kwa wateja wake.
And going forward, this is what I expect the company to do in the very near future. And by doing that, we should be able to store more water in the dam so that we can generate more and even sell more power to Kenya Power, and it will increase the revenues.
Yakijiri haya, mipango maalum ya kutengeneza mabwawa mengine inaendelea ili kuteka maji kutoka mto Thura Ena, mto Mtonga na mto Kathita ambayo maji yake mara nyingi husababisha mafuriko katika kaunti ya Tana River. Elias.